Mimi kwa majina naitwa Oliva Asukenye Andendekise Asangalwise Kibona, ndiye mwenyekiti wa UWT katika mkoa wetu huu wa Mbeya. Hakika mchakato mzima ulikuwa na ushindani. Kwanza watu ni wengi wamejitokeza. Tulikuwa na wagombea 46, wawili hawakuweza kurudisha fomu, 44 waliweza kurudisha fomu, ambao wamegawanyika katika makundi matano. Kundi la kwanza ni lile viti maalum kupitia mkoa wetu wa Mbeya. Kundi la pili ni kutoka wale wasomi ambao ni wasomi wa vyuo vikuu, na pia kundi la tatu ni watu ambao wana ulemavu, na kundi hili lingine ni la angels na lingine ni la wafanyakazi. Kote kulikuwa na watu sana sana, angels ndio ametokeza mmoja, wa wengine wasomi watatu na wengine wawili wawili. Hakika umo ndani kula zinasukumana, kama wengine wamepishana tu kula tano sita, moja na 226, mwingine na 215. Unaona jinsi walivyokuwa wanafukuzana. Kwao si lele mama, kuna kazi ambayo inatakiwa watu wameifanya.
Na mmekuwa na wajumbe wangapi wa mkutano huu mkuu wa UWT?
Wajumbe ambao tumekufuatana na akidi yetu, tuna wajumbe 436 ambao wamefika siku ya leo. Tulikuwa tunategemea kupata wajumbe 472 katika mkoa wa Mbeya, lakini kufuatana na sababu zisizozuilika, wengine wamefiwa, wengine wanaumwa. Kwa hiyo ndio maana tumepata akidi hiyo ambayo tunaendelea nayo kwa siku hii ya leo.
Na mna wagombea wengi kwenye viti maalum, lakini lengo hasa la UWT mkoa, mnataka kiongozi wa aina gani hasa ambaye atakwenda kuwakilisha wanawake?
Tunataka kiongozi aliye na mzigo juu ya wanawake. Tunatamani tupate kiongozi ambaye atashuka mpaka kwa wanawake ambao ni wa kipato cha chini, na pia tunatamani kiongozi yule atakayetuunganisha kati ya serikali na wanawake wa mkoa wa Mbeya, na pia awe ni mtu ambaye anaangalia sana maslahi ya wanawake na mkoa mzima kwa ujumla. Hatutaki mwanamke ambaye ataonekana yeye ni matawi ya juu, yeye ni bora kuliko wanawake wengine wa mkoa wa Mbeya.
Kiongozi huyu unayemzungumza yupo kwenye ile kundi tunalolitazama?
Ninaamini kwamba yupo, kwa sababu kila wanasema Waswahili, yule unayetenya naye kuni ndiye unayeota naye moto. Na pia viongozi wazuri hawapatikani kwa kutumia rushwa kama alivyofanya Dr. John Pombe Magufuli, alichaguliwa bila kutoa chochote. Tunaamini kwamba na wanawake wanaangalia sana hilo.
Tutegemee nini hapa sasa tunakwenda kumalizia kwa sababu
tunaenda kupata kiongozi bora na si bora kiongozi.
Asante sana.
Asante.
Na mtazamaji, huyu ni mwenyekiti wa UWT mkoa wa Mbeya. Alikuwa tu maelezo mafupi tu mkutano mkuu wa UWT mkoa ambapo unafanyika kwa siku hii ya leo. Endelea kuwa na sisi mpaka tukuletee matokeo ya mwisho kabisa kwenye huu ukumbi wa hapa MUST, ukumbi wa Nyerere hapa Chuo Kikuu cha Sayansi na Teknolojia Mbeya. Asante.